Amen.
Thank you.
Karibuni. Nitachanganya Kiswahili Kizungu.
Bwana Yesu asifiwe. And a very good morning, Gucha Church. Hallelujah. Nisalimie hewani, nimefurahi kuwaona. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwa mahali hapa karibu na beach. Naona Gucha River imefurika. Ninaomba pia mto wa Roho Mtakatifu uwe unafurika ndani ya mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ninapoona watoto wadogo mbele ya kanisa, moyo wangu ufurahi. Nadhani nimeshawaambia hapo awali, labda kabla nichasema nimeshawaambia. Ni wangapi wenu hamjawahi kuniona? Leo ndio mara ya kwanza kuniona. Hebu nione mkono. Ah, okay. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nijitambulishe kabla niseme nimeshawaambia hapo awali. Kwa majina ninaitwa Flora Kwamboka, daughter, binti wa Agwora kutoka Nyamira, Kugichora, Nyamira. Lakini nimeoleka Nyaribari Masaba kwa mmoja anaitwa Bishop Thomas Arati. Bwana Yesu asifiwe. Huko Nyaribari Masaba ndio nilitoka all the way from Nyamira nikapata makao Nyaribari Masaba, Boburia to be particular. And tunatumikia Mungu tukiwa tunaishi Mombasa. Nimeishi Mombasa muda mrefu sana kuliko ule niliishi nyumbani Kisii. So mara nyingi mimi nasema mimi ni mpwani. Mimi ni wa kutoka pwani. Maana nimeishi Mombasa miaka 34. Nilienda Mombasa the year 1991 November. Na nimekaa hapo, nilienda nikiwa msichana. Nimekaa hapo, nikapata watoto wangu hapo, wakakulia hapo, wamekuwa wazee hapo. Msichana wangu akaolewa hapo, nikapata wachukuu hapo. Sasa si mimi ni wa Mombasa chameni. Na hivi karibuni nitawaita harusi ingine ya kijana yangu. Yeye amepata msichana wa Kigiriama. Amepata msichana wa Kigiriama, harusi tunayo mwaka huu Disemba. And so mimi ni mpwani. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwamba nimekuwa msuhuda kwa kazi njema ambaye Bwana ameifanya Gucha. Kabla pasta wenu akuje Gucha, alikuwa kijana kanisani kwetu Mombasa akiwa anafanya kazi pande hizo, na mama yenu ambaye ni msichana wangu, sasa mimi naitwa Shosh, mimi ni nyanya. Mama yenu alikuwa msichana kanisani kwetu Mombasa akiwa anaimba kwaya, na mkumbuka sana, hapo ndio walikutania wakaanza kuongea. Pasta alipopata mwito wa kucha Gucha tulimbariki, na nakumbuka tulikuja Gucha kabla hajaanza kanisa, tukatembea hapa na yeye na bishop tukitafuta mahali kanisa inaweza wekwa. Tukaenda hall ingine kule juu, tukaenda mahali tukitafuta ni wapi kanisa itaanzishwa. Na alipoanza kanisa kwa nyumba yake, kwa sitting room, kabla hajaoa alikuwa bado kijana, akawa ameanzisha kanisa kwa nyumba yake. Nakumbuka tulikuja hapo kwa ibada na bishop na watoto wangu wakiwa wadogo, na walikuwa na watu 12 kwa hiyo nyumba wakifanya ibada, na tukasema hakika hawa ni kama wanafunzi wa Yesu Kristo 12, na kazi itaendelea. Ni wangapi wale walikuwa kwa ile ibada ya watu 12 tulikuwa kwa nyumba ya pasta ile siku? Wale walikuweko. Aha. Unaona? Tunashukuru. Na hapo ndio nasema mimi sio mgeni kwa hili kanisa, na nimekuja mara kwa mara. Ni kwa vile mara nyingi kwa miaka michache iliyopita, mwaka wa 2017, kanisa letu lilifungua branch church inaitwa Bamburi. Na walipofungua branch Bamburi, hapo awali nilikuwa nacha sana, maana nilikuwa freelancer. Kiwa mke wa mchungaji nilikuwa napata nafasi mara kwa mara, of course pia kucha nyumbani na kucha Gucha church. Lakini tulipofungua branch ya Bamburi nikazimikwa hapo.
kama pastor wa Bamburi Church. Sasa nikaanza kunyonyesha na kulea Bamburi. Ndio sababu sipati nafasi sana ya kutembea, kwa sababu nilikuwa na take care of your younger sister ambaye ni Bamburi Church. Na niombee Mungu anibariki, anipatie mtu wa kunisaidia, maana hiyo ndio imekuwa kilio changu kwamba nitapata pastor msaidizi wa kanisa hilo ili nipate kupata nafasi ya kutoka na kuwatembelea. Nilikuja pande hizi kwa sababu ya huduma. Friday nilikuwa Migori, nilikuwa Migori Town tukianzisha huduma tunaita Pastors Wives Fellowship Migori County, na pia the Christian Women of Kenya Prayer Movement Migori County. Nikafika pale, na nilipofika nikasema siwezi kufika Migori bila kumwambia Pastor Evans kwamba niko hapa Migori. Nia yangu ilikuwa nimalize Migori hiyo hiyo Friday nianze safari kwenda Nairobi, ndio jana niamkie nifike Mombasa. Lakini pastor aliposikia niko Migori akasema umekuja karibu sana, huwezi kwenda Mombasa bila kupita Gucha. Na Bwana ni mwema, nimepata nafasi ya kufika Gucha. Pokea salamu kutoka kwa Bishop na viongozi wote wa Bamburi Church. Ilibidi jana ni juzi usiku Friday niwaandikie niwaambie sitakuwa Mombasa Sunday kwa sababu Pastor Evans amesema ni mpaka niwe Gucha, na ndio nikatii. Bwana asifiwe. So nirudi kwa ile nilikuwa nasema ni kwamba ninapoona watoto wadogo mbele ya kanisa, mimi nafurahia sana na nabarikiwa sana, kwa sababu ninakumbuka miaka ya nyuma, mimi nilizaliwa kwa boma ambalo hakukuwa, wazazi wangu hawakuwa Wakristo. Kwa hivyo hawakuwa wananihimiza mambo ya kwenda kanisani. Lakini nilikuwa na auntie, mke wa anko yangu alikuwa anaenda kanisani na watoto wake. Na mara kwa mara nilikuwa nawaandama tu, nawafuata akiwa anaenda na watoto wake, nami namfuata kwenda kanisani. Na siku moja ikawa ni siku ya kuombea watoto. Na my cousins, two of them, mama yao alikuwa amewasajili, alikuwa amewaandikisha kuombewa. Na walipoitwa mbele wale watoto wa kuombewa, mimi pia nilienda nikasimama pale nikifuata my cousins. Niliposimama pale, pastor akaja. Wakati ule watoto wa kuombewa, mzazi alikuwa anatoa pesa fulani, some little amount, maybe 15 shillings ama something, ama alete kuku ndio watoto waombewe. Akawa nimesimama na watoto wa my auntie. Pastor akaja akauliza watoto wenye wanaombewa, auntie akampointia kijana yake, na pastor akaweka mikono juu yake na akamuombea katika jina la Baba na la Mwana. Akampointia my cousin, akampatia majina ya my cousin, pastor akamuombea. Na hao ndio watoto walikuwa wakuombewa. Na mimi nilikuwa hapo nimeketi tu nimesimama. So pastor akapita akaenda kwa mzazi mwingine. Na I have never been embarrassed in the church like I was embarrassed that day. That was my first embarrassment. Nilitoka madhabahuni machozi imejaa kwa macho kwa vile pastor alinipita na mimi sikuombewa. So tukarudi kuketi machozi ikiwa imejaa, nasema Mungu, mbona mimi wazazi wangu hawaendi kanisani? Pia mimi ningeombewa, lakini sikuombewa. Unanipata wapendwa? Lakini Mungu naye ni nani? Bwana Yesu asifiwe. I am here to tell the story. Kwa sababu Mungu si atumani. Our God is not like man. Hauwezi kumuonga Mungu. Akisema amesema, na akichagua na achagua, na yeye anaweza kuinua yeyote kwa njia yeyote na kamweka mahali popote. Haleluya! Bwana ni mwema. Hiyo kitu nilisahau kabisa mimi. Na nikawa naenda kanisa mara moja moja, na wacha naenda. Saa ingine unapigwa kwa kuenda kanisani, maana mama anataka ukae nyumbani uchunge mbuzi. Na saa ingine nakumbuka tukienda Itibo for music competition, na mama akasema uendi, ni Saturday, nataka unitafutie sira ya masaruri ya kukaanga chinkara.
ya kutengeneza chang'aa. Because my mother was a professional chang'aa brewer. Our home was breweries. Na akawa amekataa, huwezi kuenda leo, nataka utafute hiyo, ukaange hiyo mkaango. Na nilijaribu, nikajaribu nifanye ili nifikie nyimbo Itibo. Na I did my best. By the time naanza kwenda, watu wote wameenda na njia ya kwenda Itibo sijui. Nilipotea potea, hatimaye nikafika na nikapata kwaya yetu imeshaimba. But Mungu naye kwa sababu ya neema yake aliniandama pole pole tu. Aliniandama pole pole. Nilikuja kumjua Mungu vizuri na kupeana maisha yangu kwake nikiwa miaka kama 18 hivi. I was in form 5 that time. Ndio wakati nilifungua moyo wangu na nikampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Nikawa wa kwanza katika jamii yetu kumkiri Kristo kama mwokozi. Na ili uelewe hiyo inamaanisha nini, kwa nyumba yetu tuko 11 na mimi ni namba 11. I am the last born in that family. Na Mungu akaamua kujidhihirisha kwangu, nikakutana naye, nikaokoka, nikamjua Kristo kama mwokozi, na the zeal of the Lord consumed me. Bwana Yesu asifiwe. Nilijazwa na Roho Mtakatifu na nikawa nahubiria jamii yangu, na nikawa nalilia Mungu kwa sababu ya jamii yangu. I stand here today to testify kwamba mwaka wa 1990 mwezi August nilitoka chuo kikuu nikaja na kundi la evangelistic team kutoka university. Nikawaleta nyumbani, nikawa accommodate home, tukawa tunafanya open door crusades na wakawa wanaishi kwetu. Wazazi hawako wameokoka, hakuna mtu alikuwa ameokoka, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana nilipata kibali kwamba they will host wageni wa kuhubiri Injili na watawalisha na wachaokoka. Mama yangu kwa sababu ya kutaka kunisupport ama kuonyesha wale wageni nimekuja nao kwamba she's in support. For the first time she came to the open air crusade in Nyamatoki Market as my friends preached. Hallelujah. And she heard the word of God. Of course, when we went back home, waliinsist hawakuli kwanza mpaka wamemuongelesha mama one on one. And in that evening, my mom knelt down, akaombewa toba na akaokoka. Hallelujah. And so, baadaye mama alianza kujiunga na Gianjore PH Church. Akaenda through darasa la ubatizo. That December alikuwa afanyiwe ubatizo. Unajua sikuwa napanga kuambia hii story, lakini wacha iche vile tu nimeisema. Hallelujah. Akienda ubatizo, kwa wale ambao ni wazee wa umri mnaelewa kwamba harusi, traditional weddings za Wakisii walikuwa wanawekewa vitinge. My mom alikuwa na both vitinge in both legs. Na kanisa ilikuwa inaamini hawawezi kumbatiza na hizo, maana hizo they are demonic. That is wrong. Nimekuja kujua that is not right. Anyway, hivyo ndio waliamini kwamba mpaka wakate hizo ndio wampatise. Lakini hawangekata maana those were her traditional wedding rings. So ilibidi mchungaji na mzee wa kanisa wache mpaka kwetu, wache kuomba baba yetu ruhusa ili mama aruhusiwe kubatizwa. Na wakamuomba baba kwamba ili mama abatizwe ni mpaka atolewe hizo vitu. Na baba akawaambia, mimi sina shida, watu wengi wametoa, hata siku hizi hauoni watu wengi nazo, wacha sitoke tu. Alafu akamwambia, unajua mzee, hatuwezi kutoa maana wewe ndio uliweka, utoe wewe mwenyewe. Baba yangu akasikata. Alipomaliza kukata ilikuwa sona Saturday. Mama alikuwa apatishwe kesho yake. Baba akasema, Pastor, mimi pia sitaki kubaki nyuma, niombee toba, niombee toba ili nami nipate kubatizwa. So that Saturday, both my parents were the oldest couple to be baptized. Bwana Yesu asifiwe. And so walimjua Yesu na hatimaye wamekufa wakiwa wanamjua Kristo. Kristo akaingia kwa nyumba yetu, na saa hii tuna wengi wameokoka.
na wanamtumikia Mungu, kwa sababu Mungu sio Athumani. Mungu hana upendeleo, yeye anaweza kuinua yeyote. So wakati mmoja basi, nikiwa nimepata mwaliko kwenda kuhubiri Rwanda, nikiwa natembea pale kwa airport Nairobi, nikitembea kama wengine wanaenda kwa ndege kupanda ndege. Kitambo najua tulikuwa tunaiona juu. Bwana asifiwe. Imelipiwa ndege, imelipiwa, ninaenda kulala hoteli imelipiwa, naenda kwa watu siwajui, na nikawa namuuliza Mungu, kwa nini umenipenda kiasi hichi? Watu wanapanda ndege kwa sababu wanaenda makazi, ni wanabiashara, wengine wamejilipia tikiti. Mimi umenilipia tikiti, naenda tu natembea na kabagi kangu, naenda kupanda ndege. Kwa nini Mungu, mbona umenipenda kiasi hichi? Na hapo ndio Mungu akaniletea ile picha ya utotoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akaniletea ile picha yangu nikiwa niko embarrassed madhabahuni na nalia machozi kwa sababu mwanadamu amenipita juu, hakuniwekelea mkono. Na Mungu akasema, ile siku ulijileta peke yako mbele, haukuletwa na mzazi. Wakati mwanadamu alikupita, mimi Mungu nilikuwekelea mkono. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu wapendwa, niko hapa mimi ninapoona watoto mbele ya Bwana, na ndio Mungu amenipa moyo mkuu kwa sababu ya kila mtoto. Yeyote, mtoto yeyote anayekuja karibu nami namkumbatia na namnenea baraka na nambariki. Singojei mzazi aniletee mtoto yeyote. Na ndio watoto wengi, hata ukicha pale Pamburi, watoto wengi marafiki zangu sana. Na urafiki wa watoto ni genuine. Wakiwa marafiki ni marafiki genuine, sio kama watu wazima. Watu wazima wanafiki. Mtu atakusmailia lakini yala anasema nyuma yako ni mengine. Lakini mtoto akikupenda amekupenda. Ninataka kusema hivi, mnapoona watoto wanakuja hapa, hata wengine wenye wazazi wao hawachi kanisani, stretch a hand of love. Penda hao watoto, waguze kwa niaba ya Kristo. Wacha mkono wako uwe ndio mkono wa Kristo unayegusa yule mtoto, na mnenee makuu, mnenee mema, mbariki yule mtoto. Maana kuna wengi wanatoka katika boma, wanaangalia vile mama na baba wanaishi, watoto wanavyowaangalia nyinyi, ndugu John, dada Florence, watoto wanaangalia, anasema I wish ningesaliwa kwa boma kama la wale. Maana wanatoka katika boma la vita, pombe, kutojielewa, watu hawana mbele wala nyuma. Mtoto akiangalia kanisani anatamani ningesaliwa kwa boma kama la wale, laiti ningekuwa mtoto wa yule mzee. So unapomfika karibu na kumwekelea mkono, unampatia matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Don't judge the book by the cover. Usiangalie mtoto ukasema anatoka katika nyumba la pombe, usifikirie kwamba yeye atakuwa pombe. Haleluya. Kwamba yeye pia atakuwa mlevi kama baba. Mungu has the power to transform. Kama uamini, look at me and know kwamba Mungu anaweza kuinua kutoka mahali popote na akakalisha pamoja na wafalme, maana neno lake lasema yeye ni Mungu wa wanyonge, huinua kutoka mavumbini na kuketisha pamoja na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. I can stand and testify that God is a good God. God is a faithful God. God is a loving God. Hallelujah. Nimesimama mbele zenu leo, najua wakati umeenda na nimenena mengi. Nataka kunena juu ya the great promise. The great promise. Kuna watu wengi ambao wananena maneno, people who speak words that they don't put value on. Wanasema tu but hawamaanishi, ama they don't intend to keep the promise or what they have said. Wana treat their promises casually, lightly, and they keep changing goalposts anytime you ask them to keep their word. Na nena juu what I'm calling the great promise. I don't know kama unajua mtu, je, unajua mtu ambaye huwezi kuamini Chochote anakuambia mpaka utakapoona na macho. Kuna mtu kama huyo, unajua huyo mpaka nione kwanza. Hata akiahidi, hata mkikubaliana mtakutana church kwa fellowship, unasema tukimuona ndio tutajua amekuja. Maana siku zote atasema kitu na hatatimiza, na unapomuuliza kwa nini, ana sababu na vijisababu, na ama anabadilisha, anasema sikusema hivyo. Many of our politicians are, they are professionals in that. Wanasema I was misquoted. Hata ndani ya kanisa tuna watu watasema I was misquoted. Mimi nilikasema hivyo kweli? Hiyo ni wakati hawataki kutimiza ile neno lako. Hebu uliza jirani yako, do you know somebody like that? Najua mtu kama hivyo? Ama je, wewe ndiye huyo mtu ambaye huwezi kuaminika? Tumeona watu hata pledge, mtu anatoa church pledge kabisa, anaandika na ameandika mpaka jina lake na namba, na hata mkimfuatilia hata jibu wala kupeana hiyo pesa, na itakuwa mtakuja kuiandika as bad pledge, yani mnaitoa kwa vitabu, maana you cannot depend on that person. On the other hand, kuna wale watu ambaye hawako wepesi katika kutoa ahadi. Anapotoa ahadi anakuwa mwangalifu, anafikiria, na akishatoa ahadi unaweza kuipeleka bank, maana akishasema ameshasema. Huenda wako wepesi katika kutoa ahadi zao, lakini ile ahadi atakaosema you will count it done. Wale watu ambao anasema nitafanya, ukimwambia kazi aseme sawa nitafanya, unajua hata ukienda Kisii town unajua utarudi ufanye hiyo kazi imefanywa. They will do whatever it takes. They will commit to keeping the promise at whatever cost. Je, unajua mtu kama huo? Kuna mtu ambao unaweza kusema kama ni elder alikwambia, count it done. Unajua mtu kama huyo? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, wale ambao mnaandika, andika, keeping a promise is a measure of a person's character. Kuweka ahadi ama kutimiza ahadi ndiyo kipimo ya tabia ya mtu. Is the measure of a person's character. To the extent that you keep your word, you display your character. Vile unavyotimiza ama kutotimiza ahadi zako, unaonyesha tabia zako, unaonyesha wewe ni nani, unaonyesha the real you. Nashukuru Mungu kwa sababu tunamwabudu Mungu anayeweka ahadi. Our God makes and keeps all his promises. Hakuna ahadi ya Mungu ambaye hatatimiza, na hakuna ile ahadi ya Mungu ambaye Mungu ananuia kutotimiza. Mungu ahadi zake zote, Biblia inatuambia katika kitabu ya Wakorinto 2 mlango wa kwanza mstari wa 20, Biblia inatuambia for all the promises of God in him, that is in Jesus Christ, are yes, and in him amen, to the glory of God through us. Kwa sababu ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo ni ndio, na ndani yake amina, kwa utukufu wa Mungu kupitia kwetu. Second Corinthians, Wakorinto wa pili 1:20. Na ningependa uangalie huo mstari. Biblia inasema for all the promises of God, kwa sababu ahadi zote za Mungu, ahadi za Mungu ni nyingi. Ukisoma kutoka kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, hapo katikati kuna ahadi nyingi za Mungu juu ya maisha ya wote wamjao. Na zote hizi tunaambiwa zote ni ndio na amina ndani ya Kristo Yesu. Mungu ametupatia ahadi juu ya kila hali ya maisha. Iwe ni afya zetu, iwe ni hali ya fedha, iwe ni watoto, iwe ni jamii, iwe ni kwa mashamba yetu, kwa biashara zetu. Mungu ametoa ahadi juu ya kila hali ya maisha yetu. Na zote hizi tunasoma tukiambiwa zote ni ndio na amina ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu our God is a promise keeper. Mwambie jirani yako, Mungu wetu ni mtunza ahadi.
Mungu hutunza ahadi. God is a promise keeper. He can be trusted. Yes, sio kama wanadamu. Mwanadamu atakwambia hivi leo, kesho atageuka. Lakini Mungu akikuahidi, ameahidi. Mwimbaji mwingine akasema, akaimba akasema, akiahidi atatenda. Hallelujah. And so leo ningependa niangalie moja ya zile ahadi ambazo ninaita ahadi kuu, the great promise. Pia inajulikana kama ahadi ya Baba. Yesu baada ya kufufuka kutoka kwa wafu alijionyesha kwa wanafunzi wake na akasema maneno haya katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 48 hadi 49. Luke 24:48 to 49. And you are the witnesses of these things. Anamaanisha witnesses ya yale yamefanyika vile alisulubishwa, akafa na akafufuka. Sasa akawaambia nyinyi ni mashuhuda wa mambo haya. Alafu anasema, behold, I send the promise of my Father upon you. But tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. Tazama na watumieni ahadi ile ya Baba, lakini kaeni Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu kutoka juu. Unapoenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 hadi 8, Biblia inasema, and being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, you have heard from me. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Yesu anaongea maneno haya kwa wanafunzi wake, wale ambaye alikuwa ameshawapatia ule mwito mkuu, the Great Commission. Hao alikuwa amewaambia, akawaambia, nendeni mkaihubiri Injili na mkawafanya wote kuwa wafuasi wangu, mkianzia Jerusalem, mkienda Judea, Samaria, mpaka mwisho wa ulimwengu. Na akasema, na niko pamoja nanyi. The Great Commission that we find in the book of Matthew 28. Yesu alikuwa amewapatia hawa, lakini kabla hawajaenda anawaambia, kabla mjaenda, kabla mjaanza kazi, mungojee hadi mtakapopokea Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ndio anaitwa ile ahadi ya Baba. Mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba. Wait, I have given you, I have sent you to go. Nimewatuma mwenende, lakini kabla mjaenda, ngojea. Ngojea mkapokee ile ahadi ya Baba. Maana mtakapopokea ahadi ya Baba, mtapokea nguvu ya kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. And so aliwaambia kabla muende, ngojea. Shida tuko nayo siku hizi tunazoishi, na naomba Mungu asaidie kanisa la Gucha na kanisa letu lote la Bible Way Ministries na wote ambao wameitikia mwito wa Yesu Kristo wa kuenenda na kufanya wote kuwa wafuasi. Shida ambayo iko kwamba hatuna watu wengi ambao wako tayari kungojea hadi watakapopokea nguvu. Watu wanainuka tu, wamesikia enenda na wanaenda. Na katika ile kwenda ndio hatuoni matokeo makuu katika kuenenda kwetu. Mwezi huu tukiwa ni mwezi tutasherekea the Great Day of Pentecost, siku ya Pentecost. Kanisa letu la Bible Way Ministries Gucha na wasii wale wote ambao mmepokea Kristo kama Mwokozi, kuna kazi kubwa ya kufanya. Kuna kufikia wenye hawajafikiwa katika Gucha na katika Kisii kwa ujumla. Ili tufanye hii kazi kikamilifu, tupate kutimiza mapenzi na matakwa ya Bwana, tutahitaji to go back to the drawing board.
We will need to go back to the drawing board. We will need to go back to understanding how do we get the power for ministry. We have to go back to waiting. We need to tarry and ask until we receive the Holy Spirit. So Yesu akasema ngoja. Wait for the promise of the Father. Hii ahadi haikuanza na wakati wa Yesu Kristo. Katika wakati wako ningependa usome kitabu ya Ezekieli 36, 26 hadi 27. Ezekiel 36 verse 26 to 27. Isaiah 44 verse 3 to 4. Isaiah 44 mstari wa 3 hadi wa 4 na Joel 2 mstari wa 28 hadi 26. Joel 2:28 to 29. Katika Agano la Kale, Mungu kupitia kwa manabii mbalimbali aliahidi kwamba atatuma Roho Mtakatifu juu ya watu wake ili apate kuanzisha ama kuestablish the new and better covenant. Kwa wakati huo alisema Roho Mtakatifu atakuja na ataandika sheria zake ndani ya mioyo ya watu, na kila mtu atajua ni lipi la kufanywa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atajua ni lipi nzuri la kufanya, ni lipi mbaya la kutofanya, na kila mtu ataongozwa na huyu Roho Mtakatifu ili apate kumheshimu na kumcha Mungu, ama kumheshimu na kumutii Mungu bila kusukumwa na watu ama kusukumwa na mtu yeyote. Mungu alisema wakati alikuwa anatembea na wana wa Israeli, na akasema siku zote hawa watu mioyo yao imeelekea katika kutonitii. Mungu akasema nitafanya agano mpya. Wakati utafika ambaye mimi nitatoa Roho wangu Mtakatifu ambaye ataandika sheria zangu ndani ya mioyo ya watu, kwamba hawatahitaji mtu wa kuambia fanyeni hii ndio nzuri, fanya hii ndio nzuri, ama wacha hile ndio mbaya. Kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa ndani ya kila Mkristo na atakuwa anamuongoza katika kumtii Mungu na kumcha Mungu na kumheshimu Mungu bila kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mtu wa Mungu unayenisikia. Mara nyingi tunasukumana kanisani kwa sababu watu bado wako katika ile hali yao ya kiasili. Mambo ya kanisa hayaendi wakati watu wako watu wa mwili, watu ambao hawaongozwi na Roho Mtakatifu bali wanaongozwa na mili yao, watu ambaye the Adamic nature, ile hali yao ya kiasili ya Adam ndio inatawala. Kazi ya Mungu inakuwa ngumu. Church, mko pamoja nami? Lakini ukipata watu ambaye wameruhusu Roho wa Mungu kukaa ndani yao, nakwambia kazi ya Mungu inakuwa rahisi, maana ndani ya kila Mkristo Roho wa Mungu atakuwa anamuongoza. Anajua hii ni mbaya. Sio kwamba anajificha mchungaji ama wazee wa kanisa, but Roho Mtakatifu wa Mungu tu anamwekea mipaka, anajua hii siwezi kufanya kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yake, anamwelekeza. Roho wa Mungu, Mungu alisema kazi yake ya kwanza atakuwa anasaidia watu wa Mungu ili wapate kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, that they may be able to live right. The Holy Spirit of God comes to help God's people to live right. Hebu tafadhali ask your neighbor for me, are you living right? Je, unaishi sawa? Maisha yako unampendeza Mungu ama ni Jumapili tu ndio tumevaa mavazi tunaonekana wa Kristo? Jumatatu mpaka Jumamosi ukitukuta ni watu wengine tofauti. Kazi ya Roho Mtakatifu, wapendwa, anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Uwe uko peke yako, uwe uko na watu, uwe unaonekana usionekane, Roho Mtakatifu wa Mungu akiwa ndani yako. Si mnakumbuka kijana mmoja anaitwa Yusufu akiwa huko Misri peke yake, mbali na baba yake, mbali na ndugu zake, lakini kwa sababu ya Roho wa Mungu ndani ya yule mtu alijua ni lipi la kufanya. Hakuhitaji mtu kumwambia. Hii sarakasi zinaonekana kanisani na sio Gucha Church. I praise the Lord.
Sarakasi nyingi zinaonekana kanisani, watu wanaishi ni kama watu wa mwili. Mtu anaishi katika dhambi na anaendelea katika dhambi mpaka atakaposhikwa ndiye anaanza kulia, oh, sijui ni nini ilinifanyikia. Ukangoja mpaka ushikwe ndio unakuja kujua hujui ni nini kilikufanyikia. Ruhusu Roho Mtakatifu wa Bwana ndani ya maisha yako, atakusaidia kuishi maisha ya utauwa, maisha ya kumpendeza Mungu, maana yeye ni ahadi ya Baba. He is the great promise. Mungu alijua kibinafsi sisi wenyewe hatuwezi kumpendeza Mungu. Hatuna uwezo wa kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio Mungu akasema nitafanya agano mpya na hawa watu, nitawapatia Roho wangu, na huyu Roho atawafundisha kuishi maisha ya kunipendeza, maisha ya kunitii. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambayo Mungu alisema atapeana Roho wake Mtakatifu kupitia kwa nabii Yoeli, kwamba Mungu atamimina Roho wake Mtakatifu juu ya wote, wazee kwa vijana, wanawake kwa wanaume, ni kwa sababu ya kuwapatia nguvu ili wafanye huduma. To empower them for ministry. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema atamimina Roho wake Mtakatifu juu ya wote, wazee kwa vijana, wanawake kwa wanaume, ili wapate kufanya kazi ya huduma. Wapendwa, makanisa mengi, na nashukuru haiko hapa Gucha, makanisa mengi kuna watu wengi ambao wanakiri wokovu ama wanakiri kuwa Wakristo, wanakiri kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, lakini kazi ya huduma inakuwa mzigo kwao. Wako hapa ama wako? Mnawaona kwa ile kanisa jirani? Watu ambaye kazi ya huduma ni mzigo, ni Jumapili tu ndio watakuja kwa masaa machache, tena saa ingine wengine wanakuja kuchelewa, ama hata wakija ukikaa tu kidogo wamechoka, wanaanza kuangalia saa, wanataka kutoka, maana kazi ya huduma inakuwa nzito. Ama wakiingia kwa huduma ama ni kwaya. Thank you Sister Evelyn, thank you Florence, nimewaona kwa kwaya muda mrefu. Thank you. Kuna watu wanaingia kwaya wanaimba miezi 3, amechoka anaenda kupumzika. Ninawaona kule Mombasa. Kazi wanafanya tu kidogo, anasema naomba kupumzika mwaka huu. How soon are you tired? Na Biblia inasema fanyeni kazi kungali bado mchana, maana usiku wacha, wakati hakuna mtu atafanya kazi. Ni kwa sababu they don't have the power. They have not been empowered by the Holy Spirit. My sister, my brother, when you are empowered by the Holy Spirit of God, you will keep going. Biblia inasema they that wait upon the Lord, they shall be renewed. Their strength shall be renewed like an eagle. Unafanywa upya kama tai, unapiga mbio na uchoki, kwa sababu Roho wa Mungu ndani yako anakupatia nguvu. Kama uko hapa na unajisikia kuchoka na kazi ya huduma na kazi ya Mungu na kazi ya kanisa, kile unahitaji kungoja. Wait for the promise of the Father. Take time to wait on God and ask God to fill you with His Holy Spirit and empower you. Once you are empowered, you will keep going. Shall we give a clap offering to the Lord? Hallelujah. Hivi ndivyo Mungu anasema katika kitabu cha Joeli 2:28 hadi 29. And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. And also to my men servants and on my maid servants I will pour out my spirit in those days. So hii ndio hiyo ahadi ya Baba ambaye Yesu anaambia wanafunzi wake waingojee kabla ya kuanza kazi ya huduma, kabla ya kuanza ile kwenda na kuhubiri Injili na kufanya watu wawe wafuasi. Wangojee wapokee ahadi hii ya Baba vile inavyosemwa katika kitabu ya Yoeli 2. Nataka niseme hivi church, na nimesema hivyo hapo awali. Similarly, we as the Church of Jesus Christ, to reach our world, We first need to wait until we receive the Holy Spirit. We need to be empowered for ministry. Yesu alipokuwa anafundisha huku ulimwenguni kabla ya kufa na kufufuka kwake, aliongea sana, aliambia wafuasi wake sana juu ya Roho Mtakatifu kuja juu yao, na akawafafanulia kabisa kwamba ni Baba atakayetuma huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatumwa na Baba mwenyewe. Sasa swali tunataka kujiuliza, why was it important to wait for the promise? Ni nini umuhimu wa kungojea hiyo ahadi? Ni kwa nini hawangeenda tu na kuhubiri? Ningependa ukumbuke kwamba wale watu ambao Yesu aliwaita walikuwa ordinary people. They were uneducated men who had responded to Jesus' great invitation to follow him, and they will make them fishers of men. Hawa watu wenye hawakuwa wamesoma, watu hawakuwa na ujuzi ama ufahamu, ndio Yesu aliwapatia ile mwito mkuu, ama aliwapatia the Great Commission ya kufanya wanafunzi of all nations na kuwafundisha kumtii Kristo na kutii amri zake. Ndio Yesu akawaambia kwamba kabla mchaenda, maana najua you don't have what it takes. Kabla mchaenda mngojee. Ili tupate kuelewa umuhimu wa kungojea, kwa nini hawa wanafunzi walikuwa wangojee ahadi ya kupewa Roho Mtakatifu, tunahitaji kusoma mistari kadhaa tena tuone Yesu alisema nini alipokuwa anawaandaa kabla ya kwenda kwake mbinguni. Yesu alijua, Jesus knew that he was going to leave them. He would be absent from them in the body. And so in preparation, to prepare them for the work of ministry, he told them a number of things. Na ningependa tusome kwa haraka kila aliwaambia katika kitabu ya Yohana 14, 16 to 17. John 14, 16 to 17. And I will pray the Father, and they will give you another helper. Ningependa underline hiyo, another helper, that he may abide with you forever. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he dwells with you and will be in you. Here Jesus is speaking about the fact that he will be leaving his disciples. Alikuwa anawaambia nitaondoka, nitaenda. Lakini anawaahidi kwamba mimi nitamuomba Baba ili atimize ile ahadi yake, awapatie msaidizi mwingine. In other words, I will ask him to give you a replacement of me. Mimi ninaenda, lakini sitawaacha hivyo. Nitamuomba Baba atimize ile ahadi kwa kumtuma msaidizi mwingine ili apate kukaa na nyinyi milele. Naye ndiye Roho wa kweli. He is another helper, meaning he will do in Christ's absence what Christ will do if he was physically present with them. So by the Spirit coming, the continuity of what Christ did and taught among them is assured. Roho Mtakatifu anakuja kuwa na pamoja nasi. Yesu akasema ni vizuri niende, maana nikienda atakuja na yeye atakaa pamoja nanyi. Mahali popote unapoenda atakuwa nanyi. Yesu angekuwa hapa in the physical body, akiwa yuko Kisii town, hatutampata hapa Gucha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema wacha niende, maana nikienda Roho atakuja, na Roho akija anakuwa kila mahali at all times. So yuko pamoja nasi hapa, yuko na wale wamebaki Mombasa, yuko Amerika, yuko Asia. Roho Mtakatifu ni msaidizi mwingine, amekuja kuchukua nafasi kufanya ile kazi na kutufundisha vile Yesu pale Yesu alikuwa amefikia. John 14:26, Biblia inasema, but the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you. So Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, anaendelea ile huduma ya mafundisho ama ya kufundisha ambaye Yesu alikuwa anaifanya. Anatufundisha na atatukumbusha yale ambaye Yesu Ameshafundisha tayari. Na ukumbuke, we are to make disciples and teach them to obey all that Christ commanded. So in order for them to be faithful to that which was committed to them, they needed the help of the Holy Spirit. Pia sisi wapendwa, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili tupate kuwa waaminifu kwa mwito wa Yesu Kristo juu ya maisha yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Mstari mwingine ni John 15:26. But when the Helper comes, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will testify of me. Anasema huyu Roho Mtakatifu atakapokuja atakuwa mshuhuda, atashuhudia juu ya Yesu Kristo. And because he's the Spirit of truth, yote atakayeshuhudia juu ya Yesu Kristo yatakuwa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Muko nami ama mmelala? Yohana 16:7 hadi 8. Nevertheless, I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. And when he has come, he will convict the world of sin and righteousness and of judgment. Hii ni muhimu sana katika sisi kufikia watu wa ulimwengu, kwamba Roho Mtakatifu ndiye anafanya watu wale ambao hawajaokoka kuona ukweli ulioko ndani ya Injili. Sio sisi, sio uwerevu wetu ama ujanja wetu utakayofungua watu macho na kuona ukweli ulioko ndani ya Injili. Watu wanakuwa aware of their sin and of the righteousness of God. They become aware of judgment against their sin, whether or not they receive Christ as their personal savior. Hii ni kweli kabisa kwamba ni Roho Mtakatifu wa Bwana ndio hufanya watu kusikia kuhukumika wakafikia mpaka toba. Mimi nilipookoka basi, licha ya kwamba nilikuwa naenda kanisa, niliwaambia nilikuwa naenda kanisani, lakini wakati wangu wa kuokoka na kumpokea Kristo sikuwa na mhubiri, nilikuwa ndani ya darasa. Na Roho Mtakatifu alikuwa ameanza kunifanya kusikia kuhukumika na kuwa kwamba sina hakika nikifa nitaenda wapi. Hilo jambo likawa linanitatiza na naogopa hukumu ya Mungu. Mpaka siku moja nikiwa nimeketi kwa darasa, mimi mwenyewe nikaomba ombi la toba. Bwana Yesu asifiwe. Sikuombewa toba na mtu. Nilifika mahali nikasema nataka amani na Mungu. Na nikaketi tu peke yangu kwa darasa 3 o'clock in the evening nikiwa Mukumu Girls High School. Na nikamwambia Mungu, naomba unisamee dhambi zangu, nataka amani nawe, nataka nikifa nipate nafasi katika ufalme wako. Mimi sitaki kwenda jehanamu, nataka kuishi nawe milele. Na Yesu akaniokoa. Aliponiokoa ndio nilijitokeza kwa Christian Union wakiwa kwa meeting zao, nikaenda nikawaambia nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu wa Bwana yuko katika hali ya kuconvict people of their sin. Hata tukiwahubiria kutoka leo mpaka kesho, if the Spirit of God is not there to bring conviction, it will be useless. So Roho wa Bwana ndio huleta conviction katika maisha ya watu ama ulimwenguni, na bila yeye watu hawataokoka. Watu watajihisi wakiwa comfortable katika dhambi zao na hawataona umuhimu wa kumpokea Kristo. Jameni, si tunahitaji huyu Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Unakumbuka katika ile Petero alipotoa ule ushuhuda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, Roho Mtakatifu alipokuja juu yao, Petero akasimama na akaongea na ujasiri akiwa amejazwa Roho Mtakatifu. Mwishowe unasikia Biblia inasema people were cut to the core. Watu walisikia kuhukumika mpaka wakauliza tufanye nini? This is what we need, children of God. Ili Gucha ipate kuokoka, tunahitaji wanaume na wanawake ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Wanapoenda kushuhudia na kutangaza habari njema ya Yesu Kristo, Watu wakiwasikia Roho Mtakatifu aliye ndani yao inawaletea ile kuhukumika na wanakuwa tayari kusema tufanye nini. Bwana asifiwe. Mimi nimechoka kufanya huduma yenye haina matunda. Unaenda unahubiri, unaongea mpaka moyo unakauka na hakuna matokeo. Ninahitaji Roho Mtakatifu wa Bwana. Hallelujah. I need the empowerment by the Spirit of the living God so that ministry can be fruitful, so that ministry can bear fruit. The Spirit of God can bring conviction upon men. Kuna watu wako makanisani comfortable katika dhambi zao. Tasikia mahubiri tu na akitoka atafanya vile anataka. How I pray that the Lord will pour his Spirit upon us. Na hii itafanyika tu tukingoja. Tuamue kama kanisa tuseme tunaenda kungoja Bwana, tunamlilia Bwana atujaze na Roho Mtakatifu so that we are able to be endued with power. Yesu akasema katika kitabu ya Yohana 16, 12 na mpaka 14, 16, 12 to 14, I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak. And he will tell you things to come. He will glorify me, for he will take of what is mine and declare it to you. Roho Mtakatifu is to guide the disciples into all truth. Roho Mtakatifu ni wa kutuongoza ili tukafikia ukweli wote. Atatuambia mambo ambayo yatakuja. He will reveal to us the mind of Christ. Atatufunulia kile ambacho kiko katika mawazo ya Kristo. Je, wapendwa, hatuhitaji huyu Roho Mtakatifu? Eh? Na I know it is true. I have experienced it in my personal life. Kwamba Roho wa Bwana atakuongoza. Kuna mambo unajikuta hali hujui ufanye nini, na unasikia Roho wa Bwana akinena ndani yako, fuata njia hii. This is the right thing to do. Na pia Yesu anasema atawafunulia mambo ambayo yatakayekuja. This is the spirit of prophecy. When the Spirit of God comes upon us, he will reveal to us things to come. We have read all these scriptures because we are seeking to establish why it is important to wait for the promise before we can go into the world and make disciples. So kutoka kwa haya maandiko ambayo tumesoma, tunaona kwamba ni muhimu kungojea Roho Mtakatifu kabla tuende nje kuevangelize. Katika uinjilisti wetu tunahitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. I want to make this statement, wale mnaandika andika. The Holy Spirit is the person and the power behind the Great Commission. The Holy Spirit is the person and the power behind the Great Commission. Hatuwezi kutimiza the Great Commission. Hatuwezi kufikia ulimwengu wetu bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayetuwezesha, ndiye atakayetupatia nguvu ya kutimiza hiyo, ya kufikia kufanya watu wote kuwa wafuasi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine nataka kwenda kwa haraka ni kwamba huyu Roho Mtakatifu ni mpaka tumpokee. Please tell jirani yako ni mpaka umpokee. You have to receive. He must be received. Kuna watu wengi wana resist Roho Mtakatifu. By the way, I hope mnajua sisi ni Pentecostal Church. Kama umekuja hapa hivi karibuni, tafadhali elewa. Jina letu ni Bible Way Ministries, lakini sisi ni Pentecostal. Tunaamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu with the initial evidence of speaking in tongues. Na hii ni mpaka wewe mwenyewe uamue na upokee. Haleluya! Sio kitu ambacho kinakuja automatically. Si unaona hata kwa wanafunzi Yesu aliwaambia mungoje. Na mnaongojea ukijua wale wote ambao mmewahi kuwa katika relationship. Bwana asifiwe. You know what it means to wait.
Wale wetu wa kitambo tu hatukuwa na simu, mnaambiana siku fulani tukutane mahali fulani saa fulani, na unafika hapo unangojea na utajua atakapofika, maana utamuona. Bwana Yesu asifiwe. So the Holy Spirit must be received. Sio kitu inakuja automatic. The Holy Spirit's power must be received. The power is received by those who are obedient enough to wait. And not just wait, but wait in expectation and in childlike faith. So first the Spirit of God comes upon you, then you receive the power to be witnesses. Maybe I say something here. Nilipookoka as a young believer, nilikuwa najidai kwamba niko very intellectual. Those days, if you were in Form 5, you were such an intellectual. So kanisani kwetu pale nilikuwa naabudu, kulikuwa na watu ambaye niliconsider not intellectuals. Na walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na tukiingia kwa maombi walikuwa wanaomba kwa ndimi kwa muda mrefu. Mimi sasa na usomi wangu naangalia nasema hii ni Corinth. This is confusion. You are not supposed to speak in tongues in church. Hiyo ni for private matters. So nikawa na resist, nasema wanapiga kelele, hii ni kujifanya. Na the more nilisema hivyo, the more wananiangalia kwa huruma na wanaingia kwa ndimi wakiomba. Hawanijibu. Mimi ninasimama na waombea na wasomea maandiko. Na wananiangalia, wananyamaza tu, then they go into tongues. Nilijaribu kuresist hiyo kitu. Mpaka mwisho nikasema, Baba, kama ni kweli kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, naomba mimi pia unijaze. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kama ni kweli hii kitu, they are not faking it, ninaomba pia unijaze na Roho Mtakatifu. Na nikawa nimejitoa katika kuomba na kufunga. Ile siku Roho alikuja juu yangu hata sikujua. Bwana Yesu asifiwe. But ilianza na tukiwa skuli, our chair lady alisimama na kahubiri akasema, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord. Na akasema kuna wengi wenu hapa mna mausia ya kila aina, mpaka hao Uzia wafe katika maisha yenu, you will never experience God in your lives. Now as a young girl, I knew the Uzziahs I had in my life. And I went before God and I said, Lord, I repent. I want to see you. I want to be filled with the Holy Spirit. Nataka ujazo wa Roho Mtakatifu. Na achana na hii, na achana na hii. I denounce this one and I denounce this one. I want to stand before you, ready to receive. Na nilipoomba hiyo ombi, Mungu alinifanyia muujiza. In one morning prep, tukiomba asubuhi moja pale skuli. This time I was in Mukumu Girls High School. Roho Mtakatifu alikuja juu yangu in power. And I've not been the same since that time. What am I saying, people of God? Kuna wengi wako hapa na mnanisikia tu hivyo. Na uliamua ndani yako hiyo kitu ya Roho Mtakatifu hiyo. Hata ukiona mwenye anaongea kwa ndimi unasema wamechanganyikiwa, hiyo mambo yao ni ya mapepo. Ukifikia hapo, you will never experience the power of the Holy Spirit of God. You must be willing to receive. You must wait in anticipation and in expectation with childlike faith. Ukielewa kwamba huwezi kumuomba Baba samaki akakupatia nyoka. Huwezi kumuomba yai akakupatia jiwe. Yeye ni Mungu mwaminifu. He is a promise keeper. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, when you receive the promised power, you will know. Unapopokea nguvu za Roho Mtakatifu utajua. Yesu aliahidi wanafunzi wake na akawaambia wangojee, na baadaye walipata hiyo ikiwa kweli kabisa. Maana tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1-4. Biblia inasema, when the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly There came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Hallelujah. Watu wengine walisikia wakiongea katika ndimi mbalimbali na wakashangaa wakiulizana, hiki ni nini? Ni nini hii imefanyika? So it was visible, it was evidential, it was seen. Na ndio Petero akawajibu akiwaambia katika kitabu ya Matendo ya Mitume 2:14 hadi 16, but Peter standing up with the 11 raised his voice and said to them, Men of Judea and all who dwell in Jerusalem, let this be known to you and heed my words, for these are not drunk as you suppose. Since it is only the third hour of the day. But this is what was spoken by the prophet Joel. This was the fulfillment of the promise of the Father. Hii ni Baba ametimiza ahadi yake. Na unaposoma kitabu ya Matendo ya Mitume kutoka hapo kwenda mbele, unaona kwamba wale ambao walipokea ile ahadi ya Baba, wale walipokea ule Roho Mtakatifu alikuwa ameahidiwa, walibadilishwa from ordinary men, ordinary fearful uneducated men into bold witnesses for Christ. Na Biblia inasema they turned their cities upside down. How I pray kwamba kutoka kanisa letu la Bible Way Ministries Gucha, Mungu atajitwalia wanawake na wanaume watakaojazwa Roho Mtakatifu wa Bwana na wabadilika kutoka wale wanaogopa, wale ambao wanajiona duni, wawe kama as bold as lions, watoke wakitoa ushuhuda na wakihubiri injili ya Yesu Kristo na wabadilishe Gucha upside down. Turning Gucha upside down. Tusingojee pastor. Hata unapata kuna jirani unashindwa kumwambia habari ya Yesu Kristo, unataka mpaka pastor ache kumwambia. Ukijazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, hutaenda kila mahali utapata yeyote unayempata unataka kumshuhudia juu ya Yesu Kristo. That's what happened to those first disciples. Kama hao wanafunzi wa kwanza wa Yesu Kristo walihitaji msaada, walihitaji kusaidiwa, walihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili wapate kufanya ile kazi Bwana aliwapatia. How much me and you? Je, don't we need the Holy Spirit of God? Sisi pia tunahitaji Roho Mtakatifu wa Bwana. Ni ombi langu kwamba Bwana atatustaa. Tungojee tupokee Roho Mtakatifu wa Bwana ili tupate kwenda nje na kufanya watu kuwa mataifa, watu kuwa wafuasi. Hii viti haziwezi kujazwa tukingoja Pastor Evans peke yake aende akihubiri. Hizi viti haziwezi kujazwa. Ambia jirani yako, hizi viti haziwezi kujazwa na Pastor Evans peke yake. Kila mmoja wetu anahitaji kutari. Ukae uambie Bwana, nijaze Roho Mtakatifu ili nipate nguvu ya kuwa mshuhuda juu ya upendo na maisha yaliyo ndani ya Yesu Kristo. Na kila mmoja wetu akienda, wenye wanaenda Sameta, wenye wanaenda sijui wapi huku, wakienda na hiyo moto, wakirudi Jumapili wanarudi na wanafunzi wametengeneza. Hivyo ndio kanisa itajengwa na hivyo ndio kanisa itakuwa. And because we say that the power must be received, and you will know when you have received the power, maybe the most important and foundational question ambaye napaswa kuuliza saa hii ni hii, na nataka uniulizie jirani yako. Have you received the Holy Spirit since you believed? Je, umepokea Roho Mtakatifu wa Bwana tangu uokoke, tangu uamini? Uliza jirani yako na ungoje jibu. Je, tumesema huyu Roho Mtakatifu anapeanwa na Mungu na ni mpaka apokewe.
You must receive, na pia utajua utakapopokea Roho Mtakatifu. So swali langu ni, je, umepokea Roho Mtakatifu tangu uamini? Umepata jibu gani? Kama jibu lako ni la ama haujui, you are the one I'm here speaking to. Wewe ndio nimekuja kuongea na wewe. Maana hili ni swali la muhimu la kila Mkristo kujibu, na ni swali ambayo Paulo aliwauliza Wakristo wa Efeso alipopata wafuasi wa Yesu Kristo kule Efeso, katika kitabu ya Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2, aliwauliza, did you receive the Holy Spirit when you believed? Na lile jibu walipeana lilikuwa shoka to Paul. Na naamini kuna wengi wenu jibu lenu pia litanishoka hapa. Maana walimwambia, we have not so much as heard whether there is a Holy Spirit. Hatujawahi kusikia kama kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Na hawa wanapaswa kuwa wanafunzi wa Yesu. Na Yesu alisema, enda mfanye wanafunzi, muwafundishe yote yenye nimewafundisha, muwafundishe kutii. Na Yesu ndiye alisema kwamba wasiende kwa kazi ya utumishi kabla hawajapokea Roho Mtakatifu, wangoje. Na hapa wamefanywa wafuasi na mtu hakuwaambia kwamba kabla mchaanza kazi ya Mungu, kazi ya kumtumikia Mungu, hata iwe ni kazi ya kucheza vyombo, hata iwe ni kazi ya kuongoza sifa, unapaswa kujazwa Roho kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi nyingi inafanywa ndani ya kanisa, inafanywa katika mwili. Tunaanza kutumbuiza, tunaanza kuwa artists, tunakuwa wasanii. Tunatafuta mbinu za ulimwengu za kuhype watu, tuwahype. Tukishawa hype wakiketi, nothing has happened in their lives. Lakini tukijazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, hata ukiongoza sifa tu, ukiimba wimbo moja tu, watu watakuwa wamepandishwa kiwango, kwa sababu umewaingiza katika uwepo mwa Bwana. Ili katika hata wale wanafundisha Sunday school wanapaswa wawe wamejazwa na Roho Mtakatifu, ili neno wanapolinena kwa watoto wetu iwe ni neno linaleta impact. Sasa changamoto ni kwamba kuna makanisa mengi, na nashukuru sio hapa, kuna watu wengi wameenenda na hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ndio sababu hatuoni fruits, hatuoni results. Nataka kuomba wapendwa kwamba Mungu atusaidie tuelewe kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na hivi ninamaliza. Miaka ya nyuma tulikuwa na assistant minister, alikuwa anaitwa Karembe Ndire. Wangapi mnamkumbuka? Karembe Ndire, the son of the squatter. He complained one time that his boss, who was Karisa Maitha then, was never assigning him any work. He often went to the office. Alisema alikuwa anaenda ofisini, kazi yake ni kusoma newspaper, na alikuwa apewe kazi yoyote. He felt underutilized. But again, ile huduma, ile ministry haikuwa inafanya vyema. Sasa Karembe alikuja nje kusema, jameni, sipewe kazi ya kufanya, kuna kazi nyingi yapaswa kufanya, lakini minister anifanyii kazi, anipatii kazi. Na katika mawazo yangu ninafikiria, how well are we making use of the helper? Tumepewa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Sisi tunamtumiaje huyu Roho Mtakatifu wa Bwana katika kufanya kazi ya Mungu? Na pia tuelewe kwamba Roho Mtakatifu ni zaidi ya assistant minister. Yeye ana uwezo zaidi, anajua zaidi, ana nguvu zaidi, anajua vyema kutuliko. He is the expert in reaching out to the world. Tunahitaji kumtegemea kabisa. Tunahitaji kulean on him ili tupate kusucceed. He is able and willing to help us in living out our faith if we let him. So nina imagine hivi, Roho Mtakatifu mara nyingi anapoulizwa na Mungu huko mbinguni kutoa hesabu, Kusema mbona kazi haifanyiki Gucha vizuri? Mbona watu hawaokoki Gucha? Mbona watu hawamtambui Yesu Gucha vile inavyopatikana? Na imagine Roho Mtakatifu wa Bwana anamwambia watu wa Gucha, they don't acknowledge me. Hawanitambui. Hawanijui, wanani ignore. They ignore me. They don't involve me in their businesses. I am sidelined. They don't need me. They don't consult me. They don't involve me. Even when I try to speak to them, they don't listen to me. They don't obey me. They don't welcome me. I am not received. Na hii ndio mambo Biblia inasema inamuudhi Roho Mtakatifu wa Bwana. It grieves the Holy Spirit of God. When He so much wants to help us to do ministry, He wants so much to empower us, He wants so much to guide us and lead us, but we ignore Him. Tuna insist in going in our own power, in our own tactics, in our own skill, and the Spirit of God is underutilized or not utilized at all. Ningependa kuuliza kama umenisikia, I'm talking about the promise of the Father, and it is for all of us. Actually, when you go back, you see that it's for all of us, because in Acts 2, 38 to 39, then Peter said to them, "Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. For the promise is to you and to your children and to all who are afar off, as many as the Lord our God will call." The promise is for all of us. Napenda kuuliza, if you are here and you say, "I need the power of the Holy Spirit. Nahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu ili nipate kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kufanya kazi ya Mungu nikiwa na nguvu na mamlaka kutoka mbinguni." Usimame kwa miguu yako tupate kuomba pamoja. Thank you, and I won't coerce you. Sitakusukuma. Umesikia neno la Bwana, nimejaribu kulileta kwenu kwa unyonge mno, na nimeomba Roho Mtakatifu wa Bwana afafanulie kila mmoja wenu na uone ni mahali gani unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Nimesema hapo awali kwamba kama kuna dhambi ndani ya mioyo yetu, Roho Mtakatifu wa Bwana hawezi kupata nafasi ndani yetu. Jambo la kwanza ni kutubu dhambi zetu na kujikabidhi kwake. Na jambo la pili ni kumtarajia, because he must be received, he must be welcomed, he must be invited. We have heard the promise of the Father, and our Father is a promise keeper, and this promise is for all of us. Naweza kusema, Bwana, kwa sababu nimesikia neno lako na nimesikia hii ahadi ni yetu zote, mimi pia niko included, nimejileta kwako, naomba ubatizo wa Roho Mtakatifu, unijaze na Roho Mtakatifu ili nipate nguvu ya kufanya kazi yako. Twende mbele za Bwana, nena na Mungu. I need the Holy Spirit of God too. I will never say that because I did that many years back, because I received the baptism in the Holy Spirit, that it was enough. Because many of the times we go through things and we leak. We leak, you find the Holy Spirit is not, you are not moving in the power of the Holy Spirit like in the past. Because of the things you have gone through, because of sin in our lives, because of challenges of life. That's why we need the feeling every now and then. We need to tarry in the presence of the Lord. Our Father and our God, in the name of Jesus, we stand before you this day. We thank you and we bless you for the great promise that you gave beginning from the Old Testament, when you said, dear Lord, that you shall send your Spirit upon all flesh, upon your maid servants and upon your male servants, upon the young and the old. Lord, thank you because these are those days that we are living in, that you have sent your Holy Spirit to guide us unto all truth and to empower us for the work of ministry.
Forgive us, Holy Spirit of God, for the many times we have ignored you, for the many times we have sidelined you, disobeyed you, and walked away from you, for the many times we have not believed in you. Forgive us, for we realize, Lord, this is our own undoing. It is what is weakening us for ministry. It's what is hindering fruitfulness and fulfillment in ministry. We ask you, Holy Spirit of God, forgive us. Forgive us for the many times we have grieved you because we have mistreated you and misunderstood you. We have called you names and we have ascribed you to Beelzebub. We ask you to forgive us in Jesus' name. And today we realize that this promise is for us. And because God is a promise keeper, we ask you, Lord, to search our hearts. Forgive us our sins, and if there be anything that has hindered you from coming and have an abode in our hearts, cleanse us and wash us by the blood of Jesus. Draw us closer to you and fill us afresh. Fill us afresh by the Spirit of the living God. Come and make your dwelling in us. Empower us for the work of ministry, for we cannot do without you. We cannot do it on our own. We need you, Holy Spirit of the living God. We need you, Holy Spirit of the living God. We need you, Holy Spirit of the living God. Father, thank you that you are a promise keeper. Thank you that you are a promise keeper. You said you will send your Holy Spirit, and we wait on you. We wait on you that you may come and fill us and empower us for the work of ministry, for the glory and honor of your name. Praying for my sisters and brothers in Gucha Church. The work indeed, Lord, is a lot. The work is a lot. The fields are white with harvest. Harvesters are needed. I pray that you will empower each one of these, my brothers and sisters. Fill each one of them with the Holy Spirit of God, that they will go out in the power of the Holy Ghost and share Christ. Father, convict men and women of sin and to repentance, and increase the church. Grow the church, we pray. Grow the church, Lord. Expand the territories of this church. Expand the costs of this church for the glory and honor of your name. We cannot do it in our own strength. It's not by our good programs. It's not by our good presentations. We need the power of the Holy Spirit. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. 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 I want to challenge you in the name of the Lord in this month of May, as we move towards the day of Pentecost, which is 40 days after the Resurrection Sunday. Go to your closet. Ingia mahali pako pa.